Mimi kwa majina naitwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma, mbunge machachari katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mtangazaji, kwa kweli mimi niseme tu kwamba kupitia bajeti hii ni bajeti ambayo ya kupigiwa mfano. Bajeti hii ina pakeji ya shilingi trilioni 36, haijawahi kutokea toka nchi hii imeumbwa. Kwa misingi hiyo, bajeti hii itakwenda kutatua matatizo ya miundombinu ya maji, elimu, afya, barabara na miundombinu ya nishati ya umeme. Kwa misingi hiyo, ili tuweze kuendelea katika nchi yetu ni lazima tuwe na miundombinu hiyo iliyokamilika. Kwa misingi hiyo, hatuna mashaka na mama. Mama ndiyo habari ya mjini. Mama ndiyo kila kitu. Kwa kweli ameonyesha mfano na anakwenda vizuri sana. Niseme tu sisi wanawake tuna kila sababu ya kujivunia mwanamke mwenzetu, tuna kila sababu ya kutembea kifua mbele kwa sababu mama ameanza vizuri na anakwenda vizuri. Na niseme tu kwamba wanawake tuwe na matarajio makubwa sana katika nyanja mbalimbali, na ameanza vizuri kwamba kila anapoteua anaweka wanawake wa kutosha. Kwa hiyo tuna kila sababu wanawake tujitokeze kwa wingi, tumuunge mkono, jua liwake, mvua inyeshe, sisi tumuunge mkono. Lakini niseme tu kwamba sisi wa Tanzania, ili miradi hii iweze kwenda, ili maendeleo yaweze kupatikana, na ili mama huyu tumpe wepesi wa kutekeleza majukumu yake, Watanzania wote niwatie shime leo, ni washauri Watanzania wenzangu, kila Mtanzania awajibike katika kulipa kodi. Atakapolipa kodi ndipo pesa ile itakwenda katika kutekeleza miradi yote ambayo nimeitaja. Baada ya kusema hayo, mimi niseme nachukua nafasi hii kukushukuru sana ndugu mtangazaji, niwapongeze nanyi pia kwa namna ambavyo mnahabarisha Watanzania, wanapata habari, wanajua hata bunge linaendeleaje, wanajua mama anafanya nini katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pia kwa kutupa Samia Suluhu Hassan ambaye ni mama mashuhuri, mama jemedari, mama anayejiamini, mama anayekidhi viwango vya standard gauge railway. Kwa hiyo tunampenda sana mama yetu. Kwa hiyo tunajua atatuvusha. Michezo bado tunatakiwa bado tujipange vizuri, kwa sababu ukienda kwenye swala la michezo hapa sisi wa Tanzania kama Tanzania tunafeli sana. Tunafeli sana. Tunafanya michezo kama mazoea. Hatujajipanga vizuri kimkakati ili kuweza kuona kwamba haya mambo tukiweka mikakati mizuri na miundombinu mizuri kwenye michezo tutavuka, kwani wenzetu wanaweza, wana nini? Kwa hiyo mimi niseme bado turudi tena kujipanga upya kwenye swala la michezo. Michezo bado haijawekewa misingi maalum ya kuweza kuhakikisha kwamba tunavuka. Lakini pia mimi nichukue nafasi hii kueleza upenzi wangu. Mimi ni mpenzi wa timu ya Simba, lakini pia ni mpenzi wa Harmonize. Nampenda sana Harmonize, Konde Boy, kwa sababu Konde Boy ni kijana ambaye anajiamini na anaweza kuthubutu kujitoa katika kundi jingine na kuanzisha kundi lake yeye mwenyewe. Kwa hiyo vijana wengi mimi niseme tu wawe na tabia ya kujiamini, kumbe lolote linawezekana. Kwa hiyo Harmonize ameonyesha mfano na anastahili kuigwa na anakwenda vizuri. Tunaomba tu ajitahidi mtoto wetu asiingie kwenye makando kando haya hayatamrudisha nyuma kimaendeleo. Kwa hiyo Harmonize ndio mpango mzima, Harmonize ndio habari ya mjini.